Majina yangu naitwa Mama Keti au Mama Msina, ni mfanyabiashara katika soko kuu la Majengo. Ni wahanga ambao tumetoka ndani ya soko kuu ambalo tumeambiwa linafanyiwa ukarabati na tumeletwa mahali hapa ambapo ni stendi Konzi, ndo tulipowekwa hapa. Kuwekwa hapa sio vibaya, ni vizuri ili tuendelee kutafuta riziki zetu, lakini mahali tulipowekwa sio salama. Tumewekwa mahali ambapo ni hatarishi kwa afya zetu wenyewe na afya za wateja pia, na sio wateja tu, na hata wapita njia. Tuna dampo kubwa na baya chafu ambalo halifai, hata ukipita tu huwezi kumeza mate, lazima uteme mate. Kwa hiyo tunaiomba serikali tutazame. Sisi ni wafanyabiashara ambao tunahudumia soko la Majengo, tunahudumia Dodoma nzima, tunahudumia wakazi wote wa Dodoma, wanachukua mahitaji yetu katika soko kuu hili la Majengo, lakini tumekuwa tukipuuzwa tunaposema kwamba jamani, dampo hili dampo, toka tumehamia hapa dampo tumelikuta, lakini tuko tunaambiwa kwamba litatoka, likatolewa siku mbili, siku ya tatu likarudishwa. Kama mwandishi unavyoona mwenyewe, umeona kwa macho yako, tunashindwa hata kunywa maji. Tutaishi katika mazingira gani hapa? Mimi nikikwambia mimi ni mfanyabiashara hapa, lakini ninaumwa mafua na kichwa toka nimehamia hapa, sijawahi kupona kwa ajili ya hali ya hewa iliyoko mahali hapa. Na napenda tu kuiambia serikali na mkuu wetu wa mkoa Mama Rose Senyamule, mama, njoo utuone, njoo uone mahali tumewekwa. Tumetolewa sokoni sawa, lakini sio kutuadhibu. Hii ni kama adhabu wametupatia sisi wafanyabiashara. Ni bora basi hata wangetuweka mahali pengine ambapo sio dampo, yani ni uchafu wa Majengo nzima, kata nzima Majengo inaleta uchafu hapa, mahali ambapo sisi wengine tunauza dagaa, wengine tunauza mchele, afadhali wa majiko na vyombo. Au hapa mtu akienda anaweka moto anawasha, lakini chakula unakifanyaje? Ninapenda kumwambia afisa afya wa mkoa, kwanza afisa afya wa kata ya Majengo nimeongea naye sana kwa simu mpaka kana nikatia simu, akaniambia kwamba hilo dampo hapo ni mahala pake. Karudia mara mbili mbili mpaka nimemrekodi. Dampo hili jamani, mtuondolee basi, mpeleke hata relini hazina pale ng'ambo ya reli kuna sehemu ambapo hakuna makazi ya watu, wapeleke kule, lakini wanatuambia kwamba hili ni sehemu la dampo. Kweli mwandishi, tutaishi kwa namna hii mpaka lini? Ni kama wametupa adhabu, basi wangetufukuza kabisa tusiwepo sokoni.